BADHII ya manahodha wa vilabu vya kambumbu katika eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit, wamelalamikia kile wamekitaja kuwa ni kufungiwa nje kwenye uchaguzi mkuu wa kuwachagua viongozi wa michezo katika jimbo la Marsabit. Wakizungumza na waandishi wa habari hapa mjini Marsabit, manahodha hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Siba Bulcha, ambaye pia ni nahodha wa klabu ya Samba, wamesema kuwa mwenyekiti wa sasa Mohamed Nane amewasilisha orodha ya vilabu 10 pekee vitakavyoruhusiwa kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu huo ujao, licha ya kuwa kuna vilabu 60 hapa jimboni Marsabit.
Hata ile jina list ambaye the current chairman Mohamed anatumia ni hiyo leagues za 2019. Ukiangalia from hiyo list ya 2019, over 50 teams ndio zingevaa kupiga hiyo kura. Out of the larger 50 teams, saa hii selection yenye amefanya ni only 10 teams. So ile team ingevaa kupiga kura county mzima ni zaidi ya team 50 yenye wamefungwa nje. Electoral board ya FKF wamepeana timeline, wamepeana roadmap na guideline yenye kama kuna any kind of complaint tunafaa kupeleka petition, na tayari jana petition yetu tumeikamilisha, na niko na hakika leo asubuhi hiyo petition yetu imefika kwa ofisi na teams 42 tayari zishaweka sahihi ya kupetition hiyo mambo ya kuwa sisi tumeachwa nje na hatujahusishwa. Mohamed analalia pande moja.
Aidha, Bulcha amekariri hoja ya serikali ya kaunti na viongozi wengine kuangazia suala la michezo, kuona kwamba hakujakuwa na ligi ya kambumbu tangu mwaka wa 2019.
There has been no league activity in Marsabit County since 2019. The list of eligible clubs should be based on participation in the last league. Yet, the current list fails to reflect that. We demand that this list be updated to include clubs with a proven history in Marsabit County football. 3, clubs must be allowed to choose their own delegates without external interference. We have credible reports that the incumbent is attempting to manipulate the voter list. The process of delegate selection must be transparent, free from coercion, and respect the autonomy of the clubs. We believe these measures are critical for ensuring a fair and transparent election. The future of football in Marsabit County depends on an equitable process that respects all voices in our football community. We call on the FKF Electoral Board to act promptly and address these serious concerns. Football in Marsabit deserves leaders chosen by the whole community, not through manipulation, but through a free and fair process.
Wameitaka idara ya michezo nchini kuingilia kati na kuhakikisha kwamba ujenzi wa uwanja wa Marsabit unakamilika.
Kuhusiana na hii kiwanja yetu ya Marsabit Main Stadium, hii kiwanja kujengwa imeanzishwa mwaka wa 2014. Sisi sasa tunasumbuka kama vijana wa mpira ya mguu kwa sababu ile kiwanja sasa tunatumia ni kiwanja ya shule, na shule wakati mwingi wanakuanga na program yao, tunakuanga tu nje for most of the time because of the lack of the stadium. Hii kiwanja imekuwa ghost product. Juzi wakati waziri alikuwa Ababu Namwamba alikuja paka hapa akatembelea, akatuahidi atafufua na hii kiwanja iishe in the next 6 months. Mpaka saa hii sisi vijana wetu tunawa keep out of drugs na out of other heinous things with soccer. Mashule wakati mwingine tukienda wanatunyima kiwanja. To the current cabinet secretary wa sports Kipchumba Murkomen. Vijana wa Marsabit wanalia, hatuna stadium, hatuna kiwanja ya kufanyia mazoezi, hatuna kiwanja ya kuchezea mpira. Kuja angalia status ya kiwanja ya Marsabit vile iko, na tunakuomba tafadhali shughulikia hii mambo yetu hii ya hii kiwanja.
Kauli yake imeungwa mkono na nahodha wa timu ya Fabich Dofa Mamo, ambaye amekariri kuwa hata licha ya baadhi ya vilabu kujisajili kwa shilingi 6,000 ili kupata vyeti na vitambulisho mwaka mmoja uliopita, bado ofisi ya Mohamed Nane imeshikilia stakabadhi hizo, swala ambalo linalemaza maendeleo ya vilabu.
15 clubs in Saku Central Ward waliregister 2023 mwezi wa 9, wakapatiwa risiti ya kuonyesha washakuwa registered, wameshalipa pesa. Hii ndio pesa ya receipt, 6000 shillings paid by all the club. Hii amesema hawezi peana, tulifuatilia hadi anatutishia, anasema kuna watu wawili watatu wana mention jina, anasema wao ndio wako kusumbua hii kitu, lakini hapo ukiangalia sio watu wawili watatu, kila mtu ako hapa, na tunasema hiyo certificates amekaa nayo, tafadhali kama kuna haki huyu jamaa afuatiliwe, tuchukuliwe affiliation certificates zetu za FKF na tupatiwe pia players cards zote tafadhali.
Hata hivyo, manahodha hao wamemtaka mbunge wa Saku Dido Ali Raso pamoja na wabunge wengine katika kaunti ya Marsabit kuelekeza mgao wa asilimia 2 ya hazina ya NGCDF ambao wametengea michezo ili kuhakikisha kwamba vijana wanajihusisha katika michezo na kuwaepusha na utumizi wa mihadarati na dawa za kulevya.
Every financial year CDF inapata 2% ya sport. For the last 15 years, sisi mwisho wakati tulicheza ni wakati wa Hussein Sasura, na bado tunaomba mheshimiwa wetu Raso, tunampenda sana, aturudishie hata hiyo hapo, ili at least soka ikue ina involve kila mtu. Ukiona vijana hapa hawajakosa kazi, hawajakosa kitu ya kufanya, lakini hakuna kitu kingine ya kufanya kama hakuna mpira. Tuna avoid, hatuvuti sigara, hatutumii miraa, hatufuati wasichana. At least tutengeneze tu uwanja wa soka na tukuje tucheze kila siku na tupatiwe 2% which is 2 million na sio pesa kidogo. So for the last 15 years ukihesabu 30 million ya sport, hatuwezi jua imeenda wapi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirikisho la mpira wa miguu FKF tawi la Marsabit, Mohamed Nane, amekanusha madai ya manahodha na kuyataja kama yasiyo halali na kuwa wachezaji hao wanapaswa kuelewa sheria za kabumbu. Mohamed ameeleza kuwa tofauti hizo zilizuka baada yake kulalamikia michuano ya kabumbu ambayo inafadhiliwa na mwakilishi wadi wa Marsabit ya Kati Jack Elisha kuwa si halali kwa sababu hawajafuata kanuni za shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini FKF.
Premier League of Kenya has 18 or 20 clubs. How many of them are voting at national level? Ask them. Wakueleze ni kwa nini all of them are not voting. Kitu kidogo tu unaona watu wanakaa wanakuambia tu vile umenipigia, jamaa tuko na issue, hebu kama unaweza ukujie tukae tuongee. But hii vita wameanza kwa mtandao like over 2 months ago and currently they are playing without our consent.
Kumaanisha ugomvi wako na wachezaji hawa umeanza wakati ligi ya Jack Elisha imeanza.
Yeah.
Ni nini ambacho kimefanyika katika ligi hii ya Jack Elisha ambacho kimepelekea ugomvi wako na wachezaji hawa pamoja na marefari kama ulivyosema?
Sisemi hata ni ugomvi, hawa ndio wanajua ni kwa nini, what is inside their brain or whatever, because me, I just posted because niliona huku wakiitisha mkutano na nini na nini. So normally we told them, if somebody comes to you, tell them we don't play without the FKF. So watu wakuje, na hivyo ndio vile hata mbeleni iwe ni Moyale Sololo wanafanya.
Mohamed ametoa wito kwa wachezaji pamoja na viongozi kuasi siasa na ukabila na badala yake washikane ili kuhakikisha kwamba michezo inafikia malengo yake ambayo ni kuhubiri na kudumisha amani.
Mpira haitaki siasa, mpira haitaki ukabila. Mpira ni njia moja ya kumaliza ukabila na kumaliza hata difference ya siasa. Na watu wasilete mzozano kama ile sasa wanasikia ati kwa siasa sijui nini na nini. Mpira haitakangi hiyo. Sport inaleta watu pamoja, na isikuwe ni sasa ni siasa ambaye tunasema ati haki yetu na nini. Kila mtu vile ameregister timu yake, vile walikuwa wananipigia simu, mtu anipigie ajue kitu ya kwanza kwanza wawachane na hiyo tournament. Kama wanataka kujibiwa, huwezi fanya makosa alafu unakaa kwa matope unaambia mtu ati hata wewe unakaa kwa matope.